بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Shawwal mwaka 1442, katika darsa ya risala Alamatu Saati As-Sughra wal-Kubra لفضيلة الشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia alamatu saa as-sughra, alama za kiyama ndogo, na leo biidhnillahi ta'ala tutaanza alamatu saati al-kubra, alama za kiyama kubwa. Qala wa hiya 10 taqumu ba'daha al-qiyamatu mubasharatan, ni alama 10. Zikianza kuonekana alama hizo 10, kinachofuata ni qiyama mubashara. في صحيح الإمام مسلم عن حذيفة الغفاري رضي الله عنه قال، حذيفة بن أسيد رضي الله عنه الغفاري سمع: اطلع النبي صلى الله عليه وسلم علينا ونحن نتذاكر. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika sehemu ya juu na sisi tuko chini. Fattala'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila sahaba, akawatizama Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko juu, masahaba wako chini, sema kama chumba cha juu hivi, wao wako chini. Faqala ma tadhakarun, ay ma tadhkurun, ay ba'dukum ma'a ba'd, makumbushana nini baadhi yenu kwa wengine, mazungumzia kuhusu nini? Qulna, qalu nadhkuru as-sa'a, ay nadhkuru amra al-qiyamati wa ihtimal qiyamiha fi kulli sa'a, tutaja qiyama na kuwa kuna ihtimal qiyama kikasimama wakati wote. Qala إنها لن تقوم الساعة أو لن تقوم حتى تروا قبلها 10 آيات. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kiyama hakitasimama mpaka muone mambo 10. Yakitokea haya 10, ni alama za kiyama hizi 10, basi kiyama kitasimama. Hatta taqa au tujada 10 alamat, mpaka zipatikane au zitokee alama hizi 10. Zikitokea alama hizi 10, basi kinachofuata ni kiyama kusimama. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja orodha ya vitu hivyo 10. Fadhakara ad-dukhan wad-dajjal wad-dabba wa tulu'a ash-shamsi min maghribiha نزول عيسى ابن مريم ويأجوج ومأجوج وثلاث خسوف، خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بجزيرة العرب، وآخر ذلك نار تخرج من اليمن تطرد الناس إلى محشرهم. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutaja orodha ya vile vitakavyotokea kabla ya kiyama. Akataja miongoni aliyoyataja ad-dukhan, Moshi. وهو الذي ذكر في قوله تعالى فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين، سورة الدخان. Ule moshi mkubwa utakaokuwa katika ulimwengu. وهو دخان يأخذ بأنفاس الكفار. Mtaja wanaovioni kwa moshi huu utawakata pumzi makafiri, maana wataangamia. Wayakhudhu almu'minina minhu kahayati az-zukam, ama waumini itajilia mfano wa mafua. Ingawa asije mtu akatuambia hapa inakusudiwa corona, maana watu siku hizi kukutafsiri tafsiri za ajabu ajabu hapa, wajifanya wajua wana sayansi. Huu ni moshi kama alivyotaja Mtume, moshi. Watu wataona moshi utakuwa ukiwaangamiza kufar, ama waumini itawapata mfano wa mafua tu, hawataangamia kwa moshi huu. Wadajjal, namtaja Dajjal. والدجال مأخوذ من الدجل وهو الكذب. الدجال ameitwa Dajjal kutokana na neno ad-dajjal, uongo. والدجال شخص بعينه ابتلى الله به عباده. Na huyu Dajjal ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atajalia ni mtihani kwa waja. وأقدره على أشياء من مقدورات الله تعالى من إحياء الميت الذي يقتله، وظهور زهرة الدنيا والخصب معه، وجنته وناره ونهريه، واتباع كنوز الأرض له، وأمره السماء أن تمطر فتمطر، والأرض أن تنبت فتنبت. فيقع كل ذلك بقدرة الله تعالى وبمشيئته. Allah subhanahu wa ta'ala atamwezesha kufanya mambo huyu katika miujiza mikubwa. Mambo haya anayeyafanya ni Allah subhanahu wa ta'ala, yani yeye ndiye anayetaka yafanyike ili iwe mtihani kwa watu. Si kuwa Dajjal na nguvu hizo, la. Allah yuwataka, akisema mvua inyeshe, Allah yuiteremsha mvua. Akisema ardhi itoe mimea, Allah ataitoa ile mimea, ili iwe mtihani kwa watu, waangalie watamsadikisha au la. Ataiambia ardhi itoe kunuz, treasure zile zilizoko ndani, dhahabu na fedha na nini. Ardhi itatoa kunuz, zitamfuata. Ndio maana Dajjal itakuwa wafuasi wake wengi zaidi nani? An-nisa, wanawake wengi watamfuata Dajjal. Kama ilivyo leo wafuasi wengi wa watu warongo warongo nani? Ni wanawake. Huu ni mfano. Hata katika dini wale walinganizi wapotofu wapotofu katika ahlul bid'ah, utakuta kuwa wanaowafuata sana nani? Wanawake majumbani, kwa sababu wasikiliza kwenye maredio na ma-TV. Maskini asema maneno ile kweli, lakini labda huenda yankaa jikoni maskini kule hataki kusoma, amekaa jikoni asikiza redio. Kwa kinachosemwa katika redio yeye ni dini achukua, ama atizama TVni, aletewa mtu mpotofu nini abeba tu. Kwa utaona namna hii wengi, ili jambo mtu hawezi kulipinga. Wengi katika kina mama hawafikiwi na ilmu ya kisawasawa, wengi sana, na ili kila mmoja alijua. Saa nyingine wapata tabu kweli, wewe wajua jambo fulani ni makosa, walisikia labda kwenye khutba ya Jumaa, ikiwa umesikia, ama katika darsa ya ilmu umesikia, ukifika nyumbani wa mwanamke alifanya lile jambo, hii haifai bwana, hajui, hajafikiwa na ule ujumbe. Pengine ujumbe uliomfikia umemfikia kwa mtu akampoteza. Sasa kwa huyu Dajjal pia wengi katika wafuasi wa Dajjal watakuwa ni wanawake. Kwa nini? Kwa sababu ya zile dhahab na fidda na nini atakazozitoa katika ardhi, wataghurika naye, watamfuata. Sababu pia kuna kuipenda dunia na tamaa. Wale watu wana tamaa tamaa wengi watamfuata Dajjal. Sababu kile unachokitaka wewe uona wapata, wataka nini wapata.
Na ukimkhalifu wakati katika shida, pengine ya kuua ardhi ya watu waliomkataa aifanye iwe na ukame pale. Sasa wengi katika watu watamfuata Dajjal. Kwa hayo yote yatatokea. Thumma yu'jizuhu Allahu ta'ala ba'da dhalika, kisha Allah atampokonya ule uwezo aliompa baada ya hapo. Fala yaqdiru ala qatli dhalika ar-rajul wala ghairi. Kuna yule mmoja katika wabora wa huu umma kama alivyotaja Mtume sallam katika wakati huo, ambaye atamchallenge Dajjal, atampasua vipande viwili apite katikati yake, kisha amregeshe sawa sawa. Atashhadu anni ana rabbuk, kisha mwambie washuhudia kuwa mimi ndio Mola wako. Yule kijana amwambia nimezidi kuhakikisha kuwa wewe ndio Dajjal aliyetuambia Mtume sallam. Sasa hapa Dajjal atataka kumkata kichwa. Mtume sallam itakuja mfano wa chuma katika shingo yake, hatoweza kusalitishwa Dajjal juu yake. Sasa hapa ndio itadhihiri ule uongo wake, watu watafahamu kumbe alikuwa ni muongo tu. Hivyo amri yake itabatilika. Wayaktuluhu Isa sallallahu alayhi wasallam, na Isa sallallahu alayhi wasallam ndiye atakayemuua. Isa alayhi salatu wassalam atamuua, na ndio jambo lake litaisha, jambo lake litaisha. Wayuthabbitu Allahu alladhina amanu. Kadhalika katika yale aliyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadabba, dabbatul ardh, وهي المذكورة في قوله تعالى أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم. Na imekuja katika Quran kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa mnyama fi akhir az-zaman inda fasadi an-nas wa tarkihim awamir Allah wa tabdilihim ad-din al-haq. Watu watakapokuwa wameharibika, wamewacha dini ya Allah, wakabadilisha katika dini ya Allah mambo mingi, fayukhriju Allahu lahum dabbatan min al-ardh, qila min Makkah wa qila min ghayriha. Wengine wasema katika wanaoviona atatoka Makka, wengine wasema atatoka, almuhim atatoka mnyama. Yule mnyama atakuwa akiwaamrisha watu mema na kuwakataza maovu. Mnyama apita mahali watu wamekaa maskani hivi hawataki kwenda kuswali, yuaja, jamani, hamkusikia saini wakati wa swala? Haya, swalaje hivyo namna hiyo. Aona watu wazungumza maneno upuzi, sasa wazungumza nini maneno upuzi? Mnyama atakuwa akizunguka akiwaambia watu maneno. Kadhalika katika yale aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuluu ash-shamsi min maghribiha, jua kutoka upande wa magharibi. Tumezoea jua kila siku latoka mashariki na magharibi, lakini siku hiyo litatoka upande wa magharibi kuja mashariki. Na jua likitoka upande wa magharibi kuja mashariki, watu wote wataamini, hakubaki mtu kafiri. Sasa washaona na macho. Pale wanapoamini ile imani yao haitawafaa chochote, kwa sababu khalas, si ghaib tena, unaona macho. Na kama mtu hakutubia, kwa sababu Mtume sana mataja mwisho wa tauba, hata tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Una nafasi ya kutubia maadamu jua halijachomoza upande wa nini? Wa magharibi. Likitokea upande wa magharibi, hata ukatubia haikusaidii chochote. Katika yale aliyotaja Mtume sallam, wa Yajuj wa Majuj, ay yuftahu as-sadd alladhi ansha'ahu dhul qarnayn wa huma qabilatan min jinsi an-nas. Yajuj wa Majuj ni kabila mbili katika jinsia ya watu, si wanyama wala si viumbe wengine, ni binadamu. Ni binadamu Yajuj wa Majuj. Kile kizuizi ambacho kimewekwa na Dhul Qarnain kitavunjwa, kwa hiyo wataingia, watatangamana na watu wengine. Yajuj wa Majuj tulitaja hapa, si watu wana masikio makubwa wakilala jifunika kama blanketi, watu wadanganyana hivyo. Yajuj wa Majuj ni binadamu waharibifu, lakini ni binadamu washatoka la akhir zaman.
Wako waliokwenda kuwa vipi, itakuwaje masatellite yako kila mahali, watu waona dunia nzima, kwani wao wako wapi? Si alam ghaibi na nini? Allahu a'lam. Wako wapi? Allahu a'lam. Si hawa Wachina watengeza vitu vizuri vizuri mafaidika navyo, hao waharibifu. Hawa China watengezea vikombe, visahani, watengezea nini, watengezea magari, watengezea vitu. Hawa waje kuharibu, hawaji kutengeneza. Sio fahamu? Si wa China bwana. Msianze mambo ya ajabu ajabu. Na hapa wa China wanaokusudiwa, uone vile wengi wa China. Lakini hapa katika Quran inasema inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard. Hawa ni uharibifu katika ardhi. Hakuna kheri, ni uharibifu mtupu wa ueneza. Katika Wachina wako wengine Waislamu, wako kufar, na wako wanaotengeneza vitu vinavyowafaidisha watu, biashara wafanya. Kwa hivyo watatoka hawa Yajuj wa Majuj, wajua hivyo. Akhir zaman, kama nani kama nani wataonekana siku hiyo. Allah asituonyeshe siku hizo. Na mtu asitamani kuona hali kama hizi za kutishia sana. Hawa Yajuj wa Majuj watakapotoka, hakuna anayewaweza katika vita. Hata Isa alayhi salatu wassalam, ambaye baada ya kumua Dajjal ataletewa wahi kuwa wametoka nani? Yajuj wa Majuj. Ataamrishwa na Allah aende na waja wa Allah katika Jabal At-Tur, akimbie nao kule juu. Isa mwoga kwa sababu hawawezi kupigana na wao. Leo kuna watu kiambiwa hawa hizi silaha walizonazo hatuwezi kupambana na wao. So, kuona watu waoga hao. Isa alayhi salatu wassalam na wale waumini wa kikweli wa enzi hizo watakimbilia Jabal At-Tur. Kisha Isa atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atawaangamiza Yajuj wa Majuj wote, mpaka hii ardhi itakuwa yanuka imejaa wafu. Watamuomba tena Allah subhanahu wa ta'ala ataleta wanyama kama mfano wa ndege wana shingo mfano wa ngamia, watakuja kuwabeba waende na wao waondoe. Kisha kuteremshwe mvua isafishe hii ardhi. Kisha baada ya hapo ndio atawale Isa alayhi salatu wasalam. Na hayo yote inshallah tutakuja kuyazungumzia tukio baada ya tukio, moja baada ya jingine katika haya 10 tuliyotaja. Leo tuyataja kwa jumla tu. Kadhalika ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam tuluu shams, tumetaja maghribiha, akataja kuhusu khasf. Khasf ni kudidimizwa, kudidimizwa ardhi chini, upande wa mashariki, upande wa magharibi, na katika bara Arabu. Yani watu watakuwa wafanya maasi, kisha Allah atawadidimiza chini ya ardhi, ghafla hakuna tena mtu. Na haya hayajatokea yote haya. Yakitokea haya, hata sasa hivi mkiona watu wamedidimizwa, yani yakitokea haya tuliyotaja yafuatana. Sasa hivi yawezekana kuwa watu wadidimizwa katika ardhi, lakini inayokusudiwa hapa ni ile ambayo baada yake tu nini? Kiyama ndio chafuata. Akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa narun takhruju min qa'rati Adan, narun takhruju min al-Yaman, na moto utatoka upande wa Yaman, Adan, aqsa qa'ri ardhi Adan, upande wa mwisho kwa Adan ndani kabisa. Wa Adan madinatun sahiliyatun ma'rufatun fi janub al-Yaman, capital city ya southern Yemen zamani, Adan ambayo iko upande wa bahari huko maarufu. Tatrudu an-nas ila mahsharihim, ay ta'khudhuhum bilhashri warrahil, yani atawachukua iwakusanye watu wote katika ile ardhi al-mahshar, pale ambapo ndio atakapohesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala moja baada ya jingine kamili. Qala amma tartibu al-ayati wal alamat al-kubra, utaratibu wa hizi alama za kiyama. Qala faqabla dhuhuri al-alamati al-ula من العلامات الكبرى وهي خروج الدجال Kabla ya kudhihiri alama ya kwanza katika alama kubwa za kiyama, nao ni kutoka kwa Dajjal, yakunu sulhun aminun baina almuslimina wan nasara, kutakuwa na sulhu mwanzo ya amani baina ya Waislamu na manasara kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma yaghduru an-nasara as-sulha wa takunu al-malahim, kisha manasara watavunja ile sulhu iliyoko baina yao na Waislamu, kisha kutatokea almalahim, nao ni vita vikubwa ambavyo wengi katika watu watakufa katika vita hivi. Fayajtami'u almuslimuna ala qitali aladu watakunu almalhamatu alkubra, kwa hivyo Waislamu watakusanyika kupigana vita na adui yao, kutatokea almalhamatu alkubra, vita vikubwa, watu wengi watakufa katika vita hivi. Fayantasiru almuslimuna alayhim, Waislamu watashinda juu ya manasara. فيخرج الدجال ويقاتله المسلمون بقيادة عيسى بن مريم عليه الصلاة والسلام. Atatokea baada ya hapo Dajjal, Waislamu watampiga vita wakiwa chini ya uongozi wa Isa alayhi salatu wassalam. روى أحمد وأبو داود وابن ماجه وابن حبان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ستصالحون الروم صلحا آمنا. ستصالحون أي يكون هناك صلح بينكم وبين الروم، kutakuwa na sulhu baina yenu nyinyi na Waroma. Roma wanaokusudiwa ni watu wa nchi inayojulikana kama Armenia. Sasa nafikiri iko karibu na Uingereza, sio Captain? Sawa, Italy huko haikupakana na Uingereza, haikupakana, lakini sehemu za Europe. Tayib, almuhim, lakini umuman wakizungumziwa Roma wakusudiwa Bani al-Asfar, wazungu wao ndio wanaokusudiwa umuman. Kwa hivyo waingia pia ndani yake wa Britania, nani wote hao na hao ndio watajia. Tayib, hao watafanya sulhu na Waislamu, sulhan aminan, ay yahduthu fihi amn, sulhu ya amani, kuwe na amani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fataghzuna antum wa hum aduwwan min waraikum, mutapigana nyinyi na wao adu, mtapigana na adui yenu, yani sayakunu bainakum wa bainahum taawunun fi ghazwi aduwwin mushtarak, mutashirikiana na manasara katika kumpiga adui mmoja, yani adui yenu atakuwa ni mmoja wakati ule, mtaungana na wao ili kumpiga yule adui. Haya maneno amezungumza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutakuwa na sulhu kama vile sulhu ambayo Mtume sallam aliifanya na Mayahudi ndani ya Madina kabla ya hapo, kuwa akija adui sote tutashirikiana katika kumpiga vita, ingawa Mayahudi wakafanya nini? Wakavunja ile ahadi. Kwa hii ahadi kama hii ni jaiz katika Uislamu. Waislamu wakashirikiana na Manasara katika mkataba ili kupigana na adui yao mmoja, kwa watapigana yule adui. Min waraikum ay min khalfikum, adui aliko nyuma yenu. Fatunsarun ay yatahaqqaqu lakum an-nasr, kwa mutashinda katika vile vita, mutashinda katika vile vita. Wa aidan taghnamun ay watahsuluna ala al-ghanaim min al-amwal, mutapata ghanima nyingi, mali ngawira nyingi. Wataslamun ay takunu lakum as-salamatu min al-qatl wal-jarh, na nyinyi mtasalimika kutokamana kuuawa na majeraha. Thumma tarji'un ay an aduwikum, mtarudi zenu kushamalizana adui yenu. Qala thumma tarji'un hatta tanzilu bimarjin dhi tululin, kataja ile neno Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay rawdatin murtafi'a, kilimu hivi na sehemu ya juu kama bustani hivi. Wa hiya ardhun wasi'atun fiha nabatun kathir, katika ardhi hivi mtakuwa mmekaa ina mimea mingi sana katika ardhi kama ile. Fayarfa'u rajulun min ahli an-nasraniyyah as-salib, mmoja katika wale manasara atanyanyua msalaba wanaouabudu, watu wa ajabu sana. Yani msalaba wao waitakidi ndio waliomuua Mungu wao na muitakidi wao, kisha yule msalaba wa uabudu.
Yani kama baba yako ameuawa na bunduki fulani, uchukue ile bunduki weke nyumbani uanze kuiabudu. Asante sana bunduki, umemuua babangu. Asante, akili yako nzima. Ama kisu, amedungwa jamaa yako na kisu, kisha achukua kile kisu akivaa shingoni, wakiabudu kile kisu. Mtu akikuona atakuona wewe una wazimu. Ndio dini ya Manasara hiyo. Dini ya Manasara waitakidi ule msalaba sijui ni kitu gani ambao ndio wao wajua kuwa umemuua Mungu wao, wao wanamuitakidi, ama sijui wanavyoitakidi wao, lakini wavaa msalaba. Kwa hiyo wauabudu ule msalaba. Huyu mmoja atanyanyua msalaba juu pale, kuna Waislamu pale, atanyanyua msalaba juu, kisha atasema ghalaba as-salib, yani bimaana huu msalaba ndio sababu ya sisi kushinda, sio Allah aliyetunusuru, ni huu msalaba umeshinda. Fayaghdabu rajulun min almuslimin, mmoja katika Waislamu atakasirika atakapoona hilo jambo. Qala sallallahu alayhi wasallam fayaduquhu ay yaksiru as-salib, ataushika ule msalaba au vunje yule muislamu, mtu shirk, atauvunja ule msalaba. فعند ذلك تغدر الروم وتجتمع للملحمة أو وتجمع للملحمة. Hapo Waroma watavunja mkataba na sulhu iliyoko baina yao na Waislamu. Watajma'u ay tahshidu ar-rum rijalaha, kisha watakusanyika wengi sana Waroma, wengi watakuwa manasara wengi, lilmalhama ay liqitali almuslimin, ili kuwapiga vita Waislamu. Na Mtume sallama akabashiria kuwa fataqa'u maqtalatun adhimatun yantasiru fiha almuslimun, kutatokea vita, watu wengi watakufa, lakini mwisho wa kwisha watakaoshinda ni Waislamu. Hii bila shaka kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waislamu gani hao? Waislamu wa maandamano, wa wanawake na wanaume. Mbona hivi siku hizi watu wamekasirika sana? Unaona mmoja ametoa wale wanaopinga maandamano hawana imani. Do, na imani nyinyi mnaotoka na wanawake. Kuna mmoja anaona maskini katika wasikitisha watu kwenye maandamano, bwana mmoja amekamatwa na polisi, yeye mwenyewe maskini teretere hivi jitambi jitambi avurutwa, atiwa kwenye Land Rover, kisha mwanamke ndo avuta video, hata hajui kusema la'natullahi alayhi, asema la'natullah la'natullah kwa vuta mwanzo, hata huelewi maana la'natullah nini, laana ya Allah ifanyeje? Wajua Kiarabu ukisema la'natullah nini sasa? Sio muelewa zungumza nini? Ha? Hii anikumbusha watu wengine, ukimfanyia jambo la khaira kwambia jazakallah, jazakallah ish. Hujazungumza kitu, jazakallah ndo nini? Waelewa zungumza nini? Sema jazakallahu khairan. Na ukiwa walaani wasema la'natullahi alayhi, sio? Hawa laani ya nini mpaka kujifikisha huko? Mtiwe kwenye manini zamani kwa Mahindra, mtiwe kwenye Land Rover nyuma ya nini? Kwa faida gani? Mkipata faida tatu za maandamano njooni mnipe, na mimi kesho nde maandamanoni. Na nakuhakikishia ukiileta moja nitaiangusha, na ya pili nitakuangushia kwa hoja. Hakuna faida hata moja mwaipata. Alafu mwenda kumshtakia nani? Unsikia hapa kwenye malahim kuna maandamano hapa, kuna hapo waume hapa waume wanao uwezo wa kupigana watapigana na watashinda biidhnillahi ta'ala. Lakini kama imani za watu dhaifu dhaifu hivi, alafu hamna nguvu yoyote upande wa imani wala upande wa silaha, kisha moja kujitia kwenye matatizo ya nini? Allahu almusta'an. Na mimi nawaambieni tu, na ili kahakikisheni kwao, najua wakasirika wao nikisema hivi, lakini hawa kwenye maandamano yao, akiwa mwenye maandamano msimamishe mmoja, muulize nguzo za Uislamu ngapi, usishangae hajui. Wewe unaona nataka kuuliza maswali makubwa, muulize hebu nitajie nguzo za la ilaha illa Allah, zitaje. Ha? Nguzo za la ilaha, arkanu la ilaha illa Allah zitaje. Arkanu islam tu, arkanu iman waweza kushindwa kumtukutaja. Wenda tu.
Kwa hiyo hao Waislamu watakaonusuriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa wameshikamana dini yao kisawa sawa. Rudini katika Uislamu kisawa sawa, mufahamu. Mtaona je, katika Uislamu yapo haya mambo ama mmeyachukua kwa makafiri? Haya mambo yatoka kwa makafiri, hakuna katika Uislamu kitu kama hicho. Upende usipende, hata ukikasirika, msilete Uislamu wenu wa university hapa. Maanake hii ndio shida hii. Mtu akishakwenda akishaingia kwenye social media aona ndio Uislamu. Ati mtoto wa kike Mombasa auliza, so when should the demonstration be? Is it Saturday or Sunday? Okay, those who want on Saturday should stick. Saturday, Sunday. Wallahi alazim. Mbona nasingizia? Hapa hapa imfanyika Mombasa. Kisha ji mwanamume jizima Saturday. Mwanamume mwingine si Sunday. Nani ana organize? Mtoto wa kike. Na sijui babake yuwapi mtoto wa kike. Mtoto wa kike nyumbani na baba huyo, ama ana kaka, ama kama anaolewa ana mume, kisha mume amwacha mkewe yuenda wapi? Kwenye maandamano. Kisha pale ndio brother in Islam. Kuna brother in Islam na mtoto wa kike. Hebu msitudanganye nyinyi. Situdanganye kabisa. Kinachofuata itakuwa ni fitna tu inayofuata. Wallahu musta'an. Qala fabainama hum yaqtasimuna alghanaim, Waislamu watakuwa wakigawanya zile ghanima. Qad aliqu suyufahum bizaitun, wameangika panga zao katika miti ya nini? Mzaituni. Isaha fihim ash-shaytan inna al-masiha qad khalafakum fi ahlikum. Shaytan atapiga ukelele awaambie kuwa Masihi ad-Dajjal huko mmeacha watoto wenu na wake zenu, amewajia huko kuwatia dhiki tu. Na ni kweli atakuwa Dajjal ashatokea. Na hapa kuna dalili ya kuwa muona hizi silaha zinazotumika leo itafikia wakati zitakuwa hazitumiki tena. Na ndio maana Mtume sana akataja suyufahum, panga. Watu watarudi tena kupigana na mapanga wakati huo. Usiseme kuwa lakini sasa kila siku kwa zuliwa, zitazuliwa mwisho zitaisha tu. Yatabakia hayo hayo mapanga. Na ndio maana Mtume sallam akataja wal khailu ma'qudun fi nawasiha al khair ila qiyam as-saa. Farasi kujifundisha kumpeleka si hasara wakati wote. So mwisho wa kwisha atakuja kutumika. Na hakuna leo katika vikosi vya polisi ama vya jeshi nchi yoyote isipokuwa kuna kikosi cha nini? Cha farasi. Usimjue hivyo. Hata Kenya pia wanao. Na ukiona kwenye riot fulani, sijui maandamano yenu haya mnayoyafanya, kumeletwa farasi, tafuta pa kwenda ndugu yangu, tafuta pa kwenda. Sio wafahamu eh? Tapigwa rungu la magoti wewe mpaka ukome. Ya nini mwataka balaa hizo jamani? Nini? Alikwenda bana nikaonyesha mimi, unaonyesha nini? Katetea, watetea kwa nani? Upate faida gani? Qala idhan العلامة الأولى الكبرى خروج الدجال، ثم نزول عيسى عليه السلام الذي يقتل الدجال، ثم خروج يأجوج ومأجوج في زمن عيسى، ثم يهلكون. ويحكم عيسى 40 سنة. عيسى توكم katika ardhi miaka 40, atakuwa yeye ndio mtawala katika hii ardhi. أما باقي العلامات فلم يرد دليل على ترتيبها، وأما آخرها فهي النار التي تخرج من اليمن. Hii ndio alama ya mwisho kabisa, ule moto utakaotoka Yaman, Aden. Na insha Allah taala tutaanza kuzungumzia alama moja baada ya nyingine, tukiwa tuanza na nini? Khuruju dajjal. Pole pole tutakwenda na alama moja baada ya nyingine mpaka tuzimalize insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barak.